Habari ya leo?
Salama sana.
Uko poa?
I'm good, and you?
Umeamini safari ni one term?
Ah, ni two term.
My friend, wacha nikwambie. Kuamini ni one term. Umesikiza JB Muturi?
Yes, si ni relevant in politics.
Unamjua? JB Muturi ni nani?
Who is JB Muturi?
Au mjui?
Si alikuwa AG akashindwa na kazi.
Oh, thank you, thank you. Kumbe unamjua.
Pale kwao pale sijui anatoka sijui watu huko Embu. Juzi amepigwa mpaka MCA wa kwake. Shule yake polling station.
Hivyo ndio unafikiria?
Akapata zero.
My friend, one term is inevitable.
No.
Wacha nikuambie.
Hiyo ni social media.
Si social.
Twende ground.
Yeye mwenyewe alisimama, yeye mwenyewe alisimama akasema hivi, na unisikize vizuri.
Ongelea ground, ongelea ground bro. Aha.
Ulimsikia akisema hivi wakiwa wanafanya kampeni na huyu rafiki yako anaitwa Ruto.
Kazi William,
Huyu mwenye unashindanga ukiniringia na yeye na bado hata una utambi.
the head of state.
Angalia Faruk amefukuzwa na kitambi.
Aya, aha.
Sasa alisema vizuri, William alipanga mkutano na makomishona wangapi?
Aha. Watatu.
Na wakakaa na yeye kwa nyumba. Wakaongea venye waliongea, JB akiwa hapo na akasema atatoboa. Na sasa baadaye au makomishona watatu ndio waka emphasize Kasongo ameshinda. My friend, ikiwa alishindwa that time
My friend. Unajua kwanza wewe kwanza umebadilisha.
nini?
Muturi alisema, aliandika in fact.
Aliandika wapi? Iko interview.
Sikia, yani yes, hiyo mwenye interview aliandika.
Wewe unataka kuniambia Ruto hajaleta mpaka radio huko kwenyu?
Wacha nikwambie venye alisema.
Hata radio hajawaletea?
Tulia, tulikuwa tunaona. Mzuri akasema alikuwa Mombasa. Let me give you the story because inaonekana wewe ni mtu wa kusoma propaganda.
Aha. Tupe story. Aya, tuambie.
Umeona?
Kinangop hatuongozi na propaganda.
Muturi alisema, Justin Muturi moja, the relevant man hapa alikuwa AG, alikuwa speaker.
Sema.
Akasema ya kwamba alikuwa Mombasa. Sijui alikuwa anafanya nini Mombasa. Ilikuwa time karibu na election pale. Akapigiwa simu na William Ruto akaambia nataka kukufanya nini?
Tupatane jioni.
Kukuona. Akamuuliza wapi? Akasema Karen. Lakini yeye akamwambia William ako Mombasa. Lakini.
Asante sana honorable members, wananchi wazalendo wa mjambo. Once again nimekuja hapa Kinangop 006, incoming member of parliament 2027. Kwa majina ni Daniel Kahindi. Na leo nataka kuongea kuhusu maswara tuliona jana. Tumeona saa hizi huyu kijana wetu anaitwa Kindiki akisema ati ni fire power. Sasa mimi nataka kuambia Kindiki na serikali yake yote ya broad based kuwa hii fire power anasema kuhusu hiyo fire ndio itawachoma, hakuna mahali wataenda. Na mimi nataka kuambia hivi, before Raila Amolo Odinga afe, waliandikiana mkataba na huo mkataba ulikuwa commission ambayo ilitengenezwa ilipewa 6 months. 6 months ziliisha tarehe 7 this month. So kutoka hapo hiyo broad based yenye mnasema next year ni yenyu wewe na huyo mzee wa power. Huyu mzee ambaye hata hekima ya kusoma speech hana. Na mimi nataka kuambia hivi, sisi kama watu wa one term tuko imara, hatubishani. Sisi hatukuji kuwasumbuana na utoto utoto. Tuko imara, tumesimama gangari na tuna make sure William Samoei Ruto this time round, jinsi tumeambiwa mliongea na wale commissioners ati ukaiba kura, this time round hakuna mahali unapata. Venye tu ulijifanya kichwa ngumu, ukaongea na wale watu, ukaanza kuwahonga pesa kidogo kidogo, hawa wenye wako haupati chochote. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, wale watu ambao walikusaidia kuiba kura yetu 2022, hawa watu ndio ambao tuko na wao. Tuko na Riggy G, tuko na Justin na tuko na wao wengine wote. Sasa saa hizi umefukuza mpaka Faruk, umekosa imani na Faruk. My friend, unaona nani atakuibia? Sudi? Sudi unataka akuibie? Atajua kura hata inaandikangwa aje? My friend, mimi nataka kukuambia William Samoei Ruto, ombeanga Mungu sana, uishi miaka mingi. Ukianguka kiti 2027, ulisema ukitoka kiti ya president unaenda kufungua kanisa, ende ufungue kanisa ili ujionee jinsi nchi itaongozwa, uone jinsi Matiang'i atanyorosha hii nchi, uone jinsi Gachagua atanyorosha sheria, uone jinsi vijana watapewa nafasi katika uongozi, si kuhongwa. William Samoei Ruto, mambo ya kuita watu pale kuwahonga, bure kabisa, bure kabisa. Sisi vijana hatutaki kuhongwa. Sisi ni vijana ambao tunataka kuwa empowered na kupatiwa nafasi, si kupatiwa pesa kidogo alafu inachukuliwa ati unanipatia 10,000 ati niende ni my friend, hata kusoma na Irungu Kang'ata hapa, si uchukue vijana unapatia pesa uwapeleke wote college uone watajisaidia. Irungu Kang'ata amechukua vijana anawasomesha na anawapatia kazi, hao watu wataishi kujisaidia.
But saa hizi ukiambia kijana achukue 10,000, achukue nguo, aende akuwe hawker Nairobi. Akikuwa hawker anapatana na Sakaja, kazi yake ni kuvuruga mahawker, anapata pesa. Ni wapi unasaidia? Hand to mouth. Daktari William Ruto, kazi yako ni ya mimea, na unajua vizuri mmea ukikufa, ukianguka au amkange. Sasa wewe ni mmea ambao umekufa, mmea ambao umeanguka. Kusimama, my brother, hata mvua gani ikuje, wewe na uongozi, la hasha. Na nimesema la hasha. Niongezee kwa kusema hivi, Bwana Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, tumeona ukikuwa controversial sana ukiambia watu waseme wao ndio Sifuna, lakini leo Bwana Sifuna, nimeanza kuona dalili wewe ulikuwa umenunuliwa na Kasongo na watu wenyu wa ODM, mupate pesa ODM na wewe ukanunuliwa ili maandamano isi happen. Wewe Sifuna, wewe hata ukivuta vijana side yako, hata ukifanya nini, sisi we need our justice because Sifuna tumekuangalia vizuri, tunaona tunajaribu kuleverage hivi. Nilisikiza ukisema sijui oh, ati mnapewa 5 million, mtu donor tu anakupea 5 million uende upeleke. Who is that investor mwenye anakupea 5 million bila sababu, bila returns? Sema vizuri, the person who is investing in that Linda Mwananchi yenyu ya ushenzi ni William Ruto. Sema tu, hatukuulizi. Sisi na Matiang'i tunang'ang'ana jinsi tunaweza, tunaenda na tugari twetu tudogo tududu, mnatuambia tuko na tududu hizo hata na miguu hata na baiskeli. Lakini hii mambo ya kupatiwa magari kubwa kubwa, mnaenda mnakodisha magari huku, my friend, hiyo tunakwambia tawe na hatukuhitaji. Sifuna, you are nothing. You are nothing. Hata nimeanza kuona dalili zako ukitolewa Nairobi na Jalango. Mimi ni wa one term, lakini wewe Sifuna, naona wewe ni msaliti. Naona wewe ni msaliti. Ulituahidi tarehe 7, wewe kama Secretary General ambaye uliweka sahihi, ulisema vizuri na Yvonne Okwara, ukasema vizuri after tarehe 7 that Monday tutarudi kuitisha justice ya 10 points agenda. Hizo 10 points agenda juu tarehe 7 iliisha, tulifanya nini? Wewe umeongea kuhusu nini kuhusu hizo 10 points agenda zenye unasema uliandika? Kumbe wewe ni msaliti, mnafiki, bure kabisa, bure bure. Hatukuhitaji Sifuna. Sifuna, we can do without you. We can do without you. We can do without you. Hatuhitaji hypocrites. Wewe unataka kuwa mama Charity Ngilu, unaambia watu twende hivi, atukue kama Kalonzo. Unaambia watu tuseme hivi, tuseme hivi, unapotea. Sifuna, jinsi unafanya ndivyo Kalonzo walienda kuapishwa pale na baba, baba akijipindua hivi akakosa Kalonzo. Hata wewe tukikuwekelea maanani, utaenda pale kuchukua mamlaka, tupate wewe Sifuna umejifanya aje? Shua, kumbe uko kwa Kasongo. Ndio maana tunasema hii nchi mbele pamoja. Asante sana Kinangop 006 na watu wangu wa Kinangop, munipatie nafasi, wacheni na huyu Kwenya Thuku. Asante sana.